Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hiyo kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo bwana na familia hapa mpya ya Juma. Tuna Juma na mkewe Salama. Mambo yao safi kabisa bwana. Kana tuwatembelee kidogo tujue mawili matatu juu ya hii familia ise. Mna familia nzuri, ongeleni bwana.
Nashukuru.
Mambo vipi lakini?
Poa.
Mambo vipi bwana Juma?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Si vipi bwana, ile ratiba siku hizi za asubuhi zile ukiamka mchana mpaka jioni, mishe zipi hasa unazipiga?
Kama kidango tu nafanya biashara za laba.
Biashara.
Nauza viatu mimi napeleka mkoani.
Siku hizi watu bwana wanalalamika kugumu kugumu kweli huku. Kweli biashara ngumu au basi tu?
Biashara ni ngumu ila changamoto zipo. Changamoto zipo za biashara ila siku tukishazoea tunapambana. Tunapambana na maisha. Unajua bwana.
Okay, we mama. Vipi mume?
Poa tu.
Tunajua we ni mwanandoa mpya. Tuambie changamoto za ndoa ukiangalia ulipokuwa single na sasa upo kwenye mahusiano.
Zipo hela za kawaida tu.
Kama zipi?
Sinajua hivyo kwa single. Nilikuwa yani kuna na mtu sio kivile, lakini sasa hivi si ndo na ndoa. Ni changamoto zinaniumiza lakini pia zinanifurahisha. Kwa sababu nafurahi yani, silali peke yangu.
Ilikuwa kuonana na mtu sio rahisi, lakini sasa hizi unaonana naye.
Sinajua kwa mama tena. Utamwaga kila siku mama mimi natoka, sio kweli.
Ndio.
Lakini sasa hivi nipo zangu, yani nipo free na mume wangu.
Uhakika. Imeshawahi kutokea siku kafumania vimeseji?
Sijafumania kwa kweli, nisiwe muongo.
Bado hujafumania, lakini kuna watu naona wanavizia vizia ndoa yako.
Hao wajinga wajinga tunawapotezea.
Watu wanasema ukishaolewa bwana, ile familia kule ndo wanakuwa kidogo na matatizo kuliko hata mume. Unakuta mawifi, labda mashangazi, labda wakwe, kunakuwa na matatizo. Vipi wewe mwenzetu?
Sijaona ya matatizo. Naishi nao tu vizuri. Sijajua huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi tunaishi tu vizuri yani.
Umewahi kuota kwamba siku moja uwe na ndoa? Yaani unatamani kabisa na mimi siku moja niwe kwenye ndoa?
Hivi kuna mtu ambaye hajaota? Sio mwanamke, sio mwanaume. Ni kitu ambacho lazima useme tu, mimi naomba Mungu siku moja mimi niwe na mume wangu, maisha yangu yanaenda. Kuota ni lazima, nilikuwa naota.
Unatamani.
Nilikuwa natamani.
Ulikuwa na picha ya mwanaume wa aina gani unaitaka uwe naye?
Kama mume wangu hapa.
Salama, kwa kweli yani
Asante. Wewe mtangazaji, sasa ni mkweli ya vipi? Na kati ndio huyu ndio mume wangu nishapata. Kwenye maisha tunaendeleza gurudumu letu.
gurudumu la maisha. Hakuna jamaa ambao wanakupigia pigia. Tunasikiaga bwana ukishaingia kwenye mahusiano unashangaa hata wale watu walioko gawa kutafuta wanakupita bila hata salamu, wanaanza kukutafuta sasa ili mradi tu waharibu mahusiano yako.
Mimi akinitafuta naambia jamani tuheshimiane. Sasa hizi nipo kwenye ndoa yangu, mambo yangu yanaenda mimi na mume wangu. Sitaki chokochoko na mtu mwingine.
Kuna wale wanaobadilishaga mpaka laini zao za simu. Wewe sio mmoja wao.
Mimi mambo hayo bado sijayafanya jamani, kubadilisha laini.
Unafikiri kwa nini wenzako wanabadilishaga? Kwamba walikuwa na vipengele vingi sana mpaka katikati.
Mambo yanakuwa mengi. Mtu utakutana na bwana Buguruni, ana bwana Tandika, Temeke. Sasa unajikuta kwamba nishaingia kwenye ndoa hapa, ile namba na laini ile anaikata kata nachukua laini mpya. Ili mradi asiharibu mambo.
Sasa kishaona na huku ndani mambo yanaharibika ndo anaanza kuwakumbuka.
Mambo tena kashaurudishwa kwao, ndio hapo tafuta sasa niende kwa fulani, niende kwa fulani.
Bwana Juma, wewe ni mwanandoa mzoefu, manake ulikuwa na Khadija kwa muda mrefu sana.
Ni kweli.
Unaona kidogo kuna utofauti wa yule mama na huyu mama mwingine.
Utofauti upo mkubwa sana ni. Upo utofauti mkubwa sana. Sasa hivi nipo na mke wangu, changamoto sipati ni. Nilivyokuwa na Khadija changamoto nilipata nyingi sana.
Zile
Nyingi sana zile zote zijua zile ndugu yangu zile, nyingi sana. Ila hapa changamoto hapa hakuna sasa hivi.
mara umechukuliwa msukule.
Mara msukule, mara huku, mara matatizo kibao, mara pilika pilika nyingi. Ila sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu nimetulia na mke wangu, familia yangu imetulia, dadangu naye katulia, mamangu katulia, basi maisha ni maisha mazuri ni.
Khadija bwana, yeye huwa anajisifia sana tukiwa naye, anakuambia yeye ni mwanamke mwembamba, sasa hivi umepotea kuchukua huyu mwanamke mnene. Vipi wewe unajilaumu na wewe kwamba kwa nini nimechukua mwanamke mnene, bora ningempata yule yule mwembamba?
Na sijilaumu. Sijilaumu, haya ni maneno yake tu hayo. Haya ni maneno yako na wivu wa mapenzi tu, sijilaumu. Hii si chaguo langu mimi nimempenda huyu. Sijilaumu na nini.
Wivu wa mapenzi.
Wivu wa mapenzi, Khadija na wivu wa mapenzi. Sijilaumu nini.
Bado unapata usumbufu, bado nakusumbua sumbua kwamba nataka mrudiane na wewe.
Usumbufu unapata bado anisumbua sumbua, anisumbua sana ni. Ila sasa kutokana na usumbufu wake hapa wenyewe nimeongea na mzee. Mzee kwa sababu kidogo yupo shamba huko Morogoro. Kanitafutia shamba kidogo huko, nataka nikalime huko Morogoro.
Unaenda wewe peke yako au ndo mnaenda familia nzima?
Naondoka na mke wangu kule, mimi nitatoa pesa watu watalima kwenye kilimo, naenda nikawekeza kwenye kilimo.
Sasa hizo wekeze kwanza kwenye kilimo kidogo.
Kwenye kilimo kidogo, ni kidogo sababu biashara viatu nisimame kidogo, nikaweza kwenye kilimo, maisha mengine yaendelee.
Watoto wazuri hao watakage mambo ya shamba shamba, lakini unajua.
Huyu anatulia kwani analima? Pesa ndio inatumika, pesa huyu alimi, pesa ndio inatumika ni. Wapo walimaji yani.
Sasa si anaona kule changamoto nini, hakuna ile kupalipali mara klabu kitambaa tumeingia huku tumetokea huku, labda ndio hizo zinaweza zikawa changamoto, ndio maana wanapenda sana mjini.
Amna mkaza mke wangu masuala kitambaa ndage ni. Ona muoneje kwanza.
Eti shem. Unasemaje, upo tayari kweli kama shambani usikie kelele za ndege?
Anaambia ukipenda choro. Ukipenda boga penda na ua lake. Mume akiniambia twende Mwanza mimi nipo tayari. Twende wapi mimi nipo tayari, mradi maisha yetu yaendelee.
Una shida, una ule ubishi ubishi.
Mimi sina hata ubishi huo. Na pia hamna mtu ambaye alizaliwa kisa umezaliwa mjini eti utaweza kulima. Kila kitu ni kufundishwa. Hata mtoto wa kijijini alizaliwa hajaanza kulima tu. Alifundishwa, bwana fanya hivi fanya hivi. Kwa hata na mimi najua Mungu aweza kanijalia nikaweza kulima. Maisha yakaendelea. Sasa mbona cheka?
Unajua mazao ambayo yanalimwa kweli. Wewe si mtoto wa mjini sana. Unapenda kusema
Hata kama mtoto wa mjini jamani. Kwa mimi mtoto wa mjini wazazi wangu hapa mjini hapa.
sasa tunajua Mama Salama yupo huko.
Hata kama yupo huku nilienda Tanga. Nikakaa, nikaenda Sumbawanga. Kwa hiyo kote mimi najua kuna mazao ya kulimwa, kufanyaje, kupandwa. Najua yani. Kwa hata nikienda huko pia nitaelewa huko kwamba hapa wanaika mpunga au wanafanyaje. Unajua kikadi mtu akufundisha na ndio kitu kinavyofanyaje unavyojua. Kwa hiyo huwezi jua, nikajua siku tu nikakupigia hata simu. Njoo chukue mpunga huko.
Watu wanasemaga ndani ya nyumba mama ndo mpangaji wa budget. Tuambie wewe mwenzetu, kwa wiki labda unatumia kama shilingi ngapi?
Sio hela nyingi sana. Kwa sababu naambiaga tu mume wangu tununue unga, tununue nini, sinajua ukinunua kila kitu ndani unajikuta huwezi ukatumia hela nyingi. Unaweza ukajibajeti kwenye 6,000 7,000 inaweza ikatosha.
Kwa wiki, kwa siku hiyo?
Kwa siku
Kwa siku 6,000, alafu kwa wiki maana yake hapo tunaenda kama 42,000.
42,000.
Una wawili na watosha.
Inatutosha, kwani sasa isitoshe? Napika kama pale naweza kampelekea hata na mama.
We, na bado ikatosha.
Ikatosha. Sasa nadhani kwenye maisha ukisema nichukue 15,000, nichukue 10,000, nichukue shilingi ngapi, tunajenga nini? Kwa sababu mtu amerudi na hicho kipato chake cha 10,000, 15,000. Unaweza kusema mwanangu tutumie yote. Ndio nitakapochukua pale nitatoa 7,000, 8,000 na eka. Imradi baadaye isije ikatukosti.
Ndio.
Sababu sisi ni binadamu, tumekaa ndani ya nyumba, mimi naweza nikaumwa, mwenzangu akaumwa, ila hakuna. Tunachukua ile tunafanya mambo yetu.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni hivyo yani, nakuwa najibalance yani.
Ai, dada wewe. Unanifurahisha upangaji wako wa budget.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niweze kukwambia, oh, mimi natumia kwa siku 10,000. Ah, hamna bwana.
Mimi nataka useme tu kweli, yani haijalishi unatumia shilingi ngapi, hata 20,000, hata 5,000, hata
Sio kweli. Maisha yetu yenyewe haya ya kawaida. Useme utumie hela nyingi. Maana sawa sawa ndakuwa sijiumizi mimi. Namuumiza mume wangu. Kwa sababu ndo tushatumia ile hela ndani, sasa hakuna hata shilingi 100. Mimi usiku naumwa malaria imenishika. Uone kwamba mtu ataenda kwenda kukopa huko. Ndio hicho ninachokifanya. Naomba Mungu tu maisha yaendelee hivyo.
Bwana Juma, labda katika matumizi yako, yani katika pesa, wewe ukishazipata zile faida unamkabidhi au unampa yeye kidogo na wewe unaweka kidogo?
Huwa sisi kama si wanaume au ukabidhi zote kwa mwanamke bwana, lazima ubaki na yeye bajeti yako mwenyewe mfukoni. Mama ndo unampa yake kidogo, nyingine na kuna kibako mwenyewe.
Sasa ndo tunapata hapo za kuhonga kwa hawa wa nje nje kidogo.
Mbona nataka kunizalisha mbele ya mke wangu bwana? Niongee kwa nani ndugu yangu bwana? Siongee kwa mtu yote bwana. Siwezi kuongea kwa mtu yote ni. Kwa mama anampa chake kidogo, changu mimi nabaki nacho, basi maisha yanaendelea ni.
Wanasema binadamu tumeumbwa hatuna asili ya kuridhika, yani umepata kitu kizuri lakini unaweza ukawa unapata tena unatamani tena na kingine, umepata naye suka unatamani ambaye anapiga upara.
Ni kweli binadamu tuumba na matamanio, ila sasa inabidi ujizuie matamanio. Sasa unajua bwana, utatamani ila ambayo ucha jukumu la kuoa na kuishi mwanamke ni inamaanisha sasa vitu vyovyote vya zamani vile umeviacha.
Sababu kutamani tunatamani tu.
Yaani ujana umemwacha sasa, mwana bora utulie na familia yako, ulee familia yako yani.
Okay, tutegemee sasa tutawapateje kama mtahamia Morogoro? Kama mtakaa sana mashambani au mtakuwa mara moja moja mnarudi mjini?
Huwa tunaenda kwa si naenda kuwekeza, natoa hela watu wanalima lima nasimamia, baadaye narudi zangu tena mjini.
Mwanamke huko sasa atakuwa anakukumbuka kumbuka sana, nafikiria huyu Khadija huku usumbufu usumbufu wake atamsumbua nani?
Nikumbuke vipi? Nikumbuke ni wakati mimi na mke wangu, na nishamwambia tena nani angalia maisha yake. Huu usumbufu wake ndio mimi naenda zangu Morogoro. Ndio naenda zangu Morogoro masuala ya vilimo. Sasa usumbufu wake huo nimeachana nao.
Nasikia bwana wanagombana mpaka wanataka kupigana muda mwingine, huyu na mwenzake Khadija. Vipi hayo huwa unayakabili vipi?
Hayo mimi bana nakabili, ila kutoka na Khadija ndio mkorofi, ndio chanzo chote, ila mimi mke wangu hana matatizo huyo. Mke wangu niko vizuri, peace and love, hana shida yote yani, ila Khadija tu ndio mwenye shida.
Ulimwambia mzee hapa kwamba Khadija na mama yake walikuvamia pale wakawa wamekuzuia?
Nilimwambia.
Akasemaje?
Akabaki tu kukaa ndani kunisihi, mke wangu achana nao, usipende kuwafuatilia. Mimi na wewe mambo yetu yaendelee. Kwa hiyo na mimi namsikiliza mume wangu. Ila unajua kuna kitu chengine bwana. Kitu kikizidi hata wewe mwenyewe unajikuta una uvumilivu bwana, hata umvumilie mtu vipi. Unajikuta mtu unamvumilia kama siku pale unamvumilia mtu mpaka anakufuata hivi. Sasa unafanyaje?
Ngata.
Mambo yenyewe kungatana. Leo unajikuta mtu yani hata uvumilivu unakuwa una. Unaweza kumng'ata mtu au kumpiga na jiwe, ujaenda polisi.
Kweli.
Kwa hiyo wale yani ndio hicho yani kinacho nani. Mimi mume wangu namsikiliza, ndio maana muda mwingi sana napendaga kuwa mpole kwao. Kwa sababu sitaki mambo mengi kwenye ndoa yangu. Ila mimi wananiuzi yani, ipo siku moja mtu anaweza kufanya maamuzi ambayo hujayapenda hata siku moja. Unaweza ukaamua kitu ambacho hauna kwenye moyo wako sababu yale mauzi kila siku. Maana kila siku lazima wanifuate, wanifanyie hivi sana, najikuta roho inaniuma na mimi ni binadamu. Kwa mtu anaweza kujikuta hapa kulipofikia hapa nifanye maamuzi yoyote.
Salama, unakaa na mtoto ni mwanao lakini sio mwanao, ni mtoto wa Juma. Nasikia mama wa kambo kidogo na kuna kesi kesi nyingi, mama wa kambo kamuunguza mtoto mikono, mama wa kambo anamnyima chakula mtoto. Wewe vipi, kuna changamoto gani pale kuishi na mtoto wa kambo? Labda tatizo linakuwa wapi?
Tatizo hilo hata sina. Kwanza sio sema yule mtoto mchanga kwamba nitakaa naye mgongoni nianze kumbembeleza. Yule ni mtoto tu wa kawaida kwa sababu ni mkubwa, anajielewa, anaenda chooni, anafanya hivi. Sasa changamoto hiyo siwezi kuifanya. Na pia sio watu wanaposema mama wa kambo, mama wa kambo, sio kila mama wa kambo ana roho mbaya. Unaweza usiwe na mama wa kambo, ukawa tu na mtu wa kawaida tu na shangazi yako au mama yako mkubwa na akakutesa.
Hivi inatokeaje hiyo?
Asikwambie mtu, unajua kila mtu na roho yake kwenye dunia. Huwezi jua ni tena sio mama mkubwa mwingine ni bibi yako kabisa.
Wewe.
Hey, hivi usikie kwenye maredio huko wanatoa hadi kwenye mitandao mtu yani mjukuu wake kabisa kabisa kabisa, yani mtoto wa mwanae. Kuna siku mtoto wa mwanae mtu kamuunguza.
Sio huyo mama wa kambo wala sio kwamba bali
Sio mama wa kambo, bibi, yani mimi na mama yangu afu na mwanangu yupo kwa mama yangu amfanye hivyo. Sasa utasema ni mama wa kambo? Kwa hiyo watu wanaweza kusema tu mama wa kambo, mama wa kambo, kila mtu na roho yake. Yupo mama wa kambo anamtesa mtoto. Na hapo mama wa kambo analea watoto mpaka wanakuja kufika utu uzima wanamjua mama wa kambo kanilea. Siwezi mimi nikamnyanyasa kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Na mimi pia naweza nikaa na watoto wangu baadaye. Nianze kumnyanyasa ili iweje? Yaani siwezi, napenda niishi naye hivi hivi ninavyoishi naye na moyo Mungu azidi kunipa moyo wa uvumilivu kwa yule mtoto. Niishi naye vizuri, najua hata baadaye na yeye atakumbuka kwamba nina mama, nina mama mdogo. Najua nitamfanyia vipi. Ndio ninapopenda hivi.
Lakini usumbufu usumbufu watoto, unajua mtoto ambaye anakaa na mama ambaye anaweka sio mama, kuna usumbufu usumbufu wanataka na wao wanakuwa viburi labda.
Ni kawaida, si unajua watoto. Nafsi unajua kama mama yake vile jinsi alivyo. Anaweza hata kumfundisha, unajua bwana usikwambie mtu. Mama wengine anataka akamfundisha mwanae tabia mbaya. Nenda baba akirudi mwambie mama kaninyima chakula. Yaani mama ndo anamfundisha mtoto aseme hivyo. Au mama yani aongee tu mambo ya umbea umbea au kamwambia bibi hivi. Si unajua? Ila mimi yote changamoto nashindana nazo. Napenda nimlee mwanangu kama mtoto wangu, kama mdogo wangu, yani maisha yaendelee.
Nashangazaga unakuta kuna mama mwingine ni mama wa kambo, maisha yani yeye hana, kwanza hana roho mbaya kwa asili, hata majirani anawapa chakula, lakini yule mtoto wa ndani mle ambaye sio mwanae unakuta ananyimwa hiyo.
Hiyo ni kawaida hiyo.
Wapo watu hivyo.
Sana, tena wengi sana. Siwezi kusema eti kwamba mama kambo wapo hivyo wengi wenye roho nzuri, ni asilimia chache. Wenye roho mbaya wapo wengi sana. Yaani sijui sasa hata ile roho mbaya inakujaga ni vipi. Nashangaa kwa sababu mtu unakuwa hauna utu uzima wa kusema sitozaa. Lakini utakuta mtu anamtesa mtoto wa mwenzake wakati wewe pia unazaa. Unamaanisha nini? Yaani kwenye dunia ukifikiria tu kwamba huyu mtoto, huyu mume wangu alikuwa na mwanamke wake akamwachaga, akaniachia mimi mtoto. Kwa hiyo jifikirie mwenyewe pia sio Mungu ukasema nitasimama milele. Sisiombi Mungu tuachane na mume wangu. Napenda tukae mpaka uzeeni. Hila ikia kitu kwamba huyu ni mwanaume. Leo nipo naye. Kesho basi hata kama hajaniacha, nimekufa mwanangu atalelewaje na mama kambo? Kwa hiyo unapoweka roho ile, huwezi kumtesa mtoto wa mtu hata siku moja. Ila ndio hivyo, binadamu wengine tunajisahau na hii dunia. Tunajua tumefika.
Juma, vipi pale nyumbani unaona mtoto anakulalamikia lalamikia, naona kama umempata mama fulani mwenye busara sana mpaka wewe mwenyewe utakuwa unajivunia.
Ni kweli nimepata mama mwenye busara sana, mwenyewe najivunia. Najivunia kweli nimepata mwenye busara sana ni.
Yule mtoto pale anateswa.
Ateswi, mtoto wangu anaishi vizuri, ateswi, anaishi vizuri sana ni.
Hajawahi kukulalamikia ukaona ameelewa, sijui amelala njaa au labda ameungua ungua sehemu?
Hajaungua popote, hajawahi hata kulalamika sehemu yote, labda tu mamake huyo huko atengeneze fitina tu. Lakini mamake huyo hapa anaishi naye vizuri, mbona hana tatizo lolote ni. Yuko safi ni.
Salama, tunapomalizia labda unaweza kusemaje?
Mimi ninapomalizia napenda kumsihi tu huyu mwanamke mwenzangu, cha kwanza akae kwanza kwenye mstari, kwa sababu dunia hii ni tunapita, afu dunia ni kitu ambacho sio cha kukaa watu kugombana kwa sasa hivi. Kwa sababu kila mtu na malazi yake na kila mtu Mungu alivyomwandikia unakufaje. Huwezi jua. Siku amenisimamisha mimi, unanitia tu usingi nimeanguka chini nimekufa. Unapata nini? Hausiku yeye kanisimamisha mimi namfanya hivyo, mimi pia nakuja napata nini? Kwa hiyo mimi naona hicho kitu ni sicho, na pia napenda kwa situ hawa wa mama, yani tuseme wa mama walezi kama mimi. Tusipende kuwanyanyapaa watoto wa watu, kwa sababu hata na sisi pia ni wanawake. Tunazaa kesho na kesho kutwa, huwezi jua yajayo.
Juma, tunapomalizia hapo unasemaje?
Mimi nachomalizia hapo ndugu yangu, na msitu mke wangu awe mvumilivu wa maisha, asiwe na tamaa, atulie na mimi ndio mume wake, nitamsaidia kwa kila kitu.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Salama pamoja na Juma wanandoa. Maneno ya busara kutoka kwa Salama, maneno ya busara kutoka kwa Juma. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.